Nyinyi wawili hamjaenda kanisani, maana mmefanana. Ndio sababu maandiko anasema si wote wanaoniita Bwana Bwana watakaouona ufalme wa mbinguni. Ni kweli. Umenipata Phyllis? Mwingine anaitwa Joel, anasema Joel, nakupata nikiwa baba dogo, nabii kidogo. Ili neno la moto ni kama unanieleza vizuri na nimekuelewa, lakini nikuulize, kama umeoa bibi na hajazaa mtoto, ombi la moto linaweza muokoa? Na pia ni laana ama uchawi ama ni dawa ya family planning? My Jesus. Ni sawa umeuliza kama yeye anatumia family planning, well. Kama ni uchawi ni sawa. Kama unajua mwanamke yote anafaa kuzaa. Mwanamke yeyote yule anaitwa mwanamke anafaa kuzaa, kwa sababu hata watoto under age wanazaa. So mwanamke aliye above the age anafaa kuzaa. Kama Sara alizaa, inafaa hata msichana aliye katikati azae. Lakini katikati yako ama nyinyi wawili, katikati yako ama ninyi wawili, nashukuru sana Phyllis, umesema nimekupata nabii. Asante, karibu sana. Kama katikati yenu wawili kuna watu walilaaniwa na shosho yao, lakini hawajaijua walilaaniwa. Shosho anaweza laani baba yako ama laani mama yako, shosho wa kina bwana wa baba yako, sababu labda kuna mahali walimsumbua akawalani, akasema na watoto wako wasiwahi zaa. Then mama akasahau, shosho akakufa, mama akazaa, akaona iliisha, maana anaendanga kanisani akitubu akisema shetani ashindwe, naamini naamini, hiyo iondolewangi hivyo. So kuna watu wengi wameenda kanisani lakini wanalana, haiondolewangi hivyo. Sasa mnaenda kanisani, pasa anakupea uongozi na umesahau ulilaaniwa na shosho. So unaona hapana, Mungu ananipenda bado na survive. Hallelujah, praise Jesus. Mimi sirudi kwa mambo ya kale. Nani alikuambia una nguvu za kumshinda shosho? We unaweza mlani shosho yako, yaani unaweza mlani mama mkwe. Wezi mlani mwana mama mkwe, maana alikuzalia Bwana. Kila ambacho kipo, laana ya mama mkwe haiatakingi wewe, inakuja na ataki wajukuu wake. So unakuta wajukuu wake tumbo zao zilifungwa na laana ya nyanya yao, lakini hawakujua. Kwa hivyo wanaishi wakiwa ndani mwa laana, then wanatafuta kanisa, wanaombewa, hakuna results, matokeo hakuna. Na wakati ambapo anaenda kanisani, Roho Mungu anaweza ingilia tu ndani mwa pasa, iwe kama bahati. Pasa amuke kama anavunja madhabahu, anavunja na kiroho, Mungu akampa zile gifts. So wakati ambapo unakuja akikuombea, haukujua tulipata mtoto kwa njia gani, na unafunguliwa. Sasa unasema nimepata mtoto kwa hii madhabahu. Sasa mwingine akisikia anakuja tena naye apate mtoto, anakuta huyo pasa sasa kiroho havunji madhabahu, anahubiri tu. Alafu anasema wenye wako na shida mguse mahali ambapo mnaumia niombe. Na pasa mwenyewe hata ajui aliombaje mpaka ukapata mtoto. Hakujua alikuwa kwa neema gani. So hiyo neema hawezi ipata ili apate kuombea huyu wa pili apate mtoto. Hebu angalia, kuna njia nyingi sana za kubarikiwa. Sara alitoa dhabihu ndiye akapata mtoto. Nasema alitoaje dhabihu? Alijiandaa na sadaka zake akatoa kanisani. Bado Mungu alienda kumdai nyumbani. Mungu akamfuata Sara mpaka nyumbani na Abraham, akawatumanishia malaika wawili wanaoenda kuweka muhuri, utabarikiwa na sadaka zako, lakini hukutoa kwa ukamilifu. Utakapotoa ndama, basi sadaka zako zitakuwa zimetoshana na vile Mungu anataka na utapata mtoto. Angetoa kuku angepata, angetoa kondoo angepata, angetoa mbuzi angepata. Kwa hivyo alitoa sadaka kanisani, kumbe Mungu akajua hiyo sadaka ni kidogo na anataka kumbariki, akamtumia mpaka manabii nyumbani. Na alipo respect wale manabii, akatoa ndama akachinja. Mungu akaangalia sadaka ya kanisani na ya nyumbani, akicombine akaona inatosha na akabariki Sara. Kuna sadaka zingine tunatoa kanisani, Mungu akiangalia anaona haijatosha, na kama haijatosha, ndio sababu tunapitia changamoto. Karibu sana, karibu. Bwana asifiwe. Ya Bwana Yesu asifiwe.
Baba, nauliza.
Yes. Uliza.
Hapa Sumbulu.
Uliza.
Nauliza.
Yes.
Nasumbuliwa hapa na chief.
Sikupati?
Nasumbuliwa hapa na chief.
Umekosa nini?
Eh? Kitu nilikuwa nauliza,
Yes.
ati barua kanisa, tulikuwa tunataka kufika hivi.
Chifu ni nani? Oh, hiyo nakupigia saa hii. Hao ni wale ambao wanaombea kwa nyumba bila idhini. Bila idhini, lakini hiyo nitaisuluhisha kama ni wetu wa Edeni. So, kuna watu ambao wanaombea kwa nyumba kwa nyumba bila idhini. Umesikia? Sinawambianga. Mnaenda mnatoka kanisani, mnaenda kuombea mahali pa watu. Then lazima mimi nijulishe chief hiyo kanisa ni Eden. Na ndio hayo niliwaambia. Sasa unaona kuwa na baba wa kiroho. Umeona sasa uzuri wa kuwa na baba ya kiroho? Yes, kwa sababu anauliza barua ya kanisa iko wapi. Nashukuru sana Mungu ameingilia kati vizuri. Ndio mpate kujifundisha na kujua, msijiweke tu kufungua kufungua tu kanisa bila barua. Siku moja inafikanga unaulizwa mwenye hii kanisa ni nani? Huna baba wa kiroho. Unaona huyo amenigeukia anauliza, tulikuwa kwa maombi wanauliza barua. So hata sijui yako wapi, mpaka nitampigia nielewe, ndio nipate kumzungumzia, ndio nipate kujua hatari na shida iko wapi. Ni vizuri mimi na support, kwa sababu watu wanaenda wanafungua kanisa wanaita Eden Church, na mimi sijui, si huyu wa kwanza. Watu wanaenda, mimi nikikufungulia kanisa na kuwekea bana, in case of anything uniulize nami nitakujibu. Serikali ikiwa na shida inaniuliza mimi. Mimi kanisa iko registered, tunalipa ushuru, tunalipa kila kitu, tuko na kila kitu ya church. Kwa hivyo watu msifungue tu makanisa kwa title ya kanisa ama ya nini ya mtu, title ya mtu na huna barua idhini. Utasumbuliwa na serikali siku moja. Vijana na wale evangelist mlio na makanisa, munisikilize sana. Siku moja inafikanga mpaka unasema ningalijua. Si niliwaambia jana asubuhi ya leo samani ama jana, niliwaambia kwamba kuna vitu ambavyo ukiokoka ujue unaweza shikwa. Ukiokoka ujue unaweza shikwa. Kwa sababu utafanya vitu uone unamtumikia Bwana, lakini kwa serikali haifai. Kwa serikali haifai. Jehova atukuzwe. Yesu ainuliwe. Kwa hivyo nasema Mungu aliye mwaminifu, aletaye amani kwa kila mtu, anaweza simama na kutetea. Ambapo naomba hawa nitaongelesha mpaka nijue huyo ni nani na nikaelewe zaidi nikimaliza mkutano wangu. Hiyo ndio kanisa, si mbaya. Hiyo ndio kanisa. Lazima ujue jinsi ambavyo unavyosimama kwa ajili ya Mungu, na Mungu atakubariki mno. Nikuje upande mwingine ya kwamba neema ya Mungu inayotosha neema zote inaweza simama nawe kwa njia ipi? Nilikuwa nazungumzia habari ya mambo za kiroho na nimeongea kuhusu kuvunja madhabahu na kuwakisha moto. Nimekuzungumzia sana. Kama una imani ya kupokea neno hili, ulipokee. Ujue kuna inafaa uvunjiwe madhabahu wewe na watoto wako. Ukivunjiwa madhabahu wewe na watoto wako, unasaidia pia watoto wako kukua na maisha ya kesho. Lakini kama huwezi vunja madhabahu na watoto wako, wakati mwingine unajiletea hatari. Wakati mwingine unajiletea shida, sababu unaletea pia watoto wako shida. Kwa hivyo naomba we mtu ambaye unajua kuvunja madhabahu ili kazi yako ipate kuinuliwa, we mtu ambaye unaweza kuvunja madhabahu ili watoto wako wapate kusonga mbele, we mtu ambaye unaweza kuvunja madhabahu ili familia yako isonge mbele. Asante. Kuna mwingine ambaye ameniuliza swali. Anasema, Bwana asifiwe Nabii Asheri, nikuulize swali la toba. Aha, nimesikia ukisema toba haivunji madhabahu. Sija kuelewa kwa sababu maandiko yanasema tubuni mpate kutakasika, na unasema lazima uvunjiwe madhabahu ndio utakasike. Nabii Asheri, wamaanisha nini? Sikuelewi. Hilo swali ni nzuri. Biblia inasema, maandiko ndio yanasema toba, ukitubu unasamehewa. Ukitubu unasamehewa. Lakini haijasema ukitubu umevunja madhabahu. Haijasema ukitubu umevunja madhabahu. Inasema ukitubu umefanya nini? Umesamehewa. Unajua kuna kusamehewa na kurekebisha. Yeremia anasema njoni tukusanyike pamoja, tufanye ukarabati ya madhabahu yaliyobomolewa. Toba haiwezi kusaidia. Toba haiwezi kusaidia kama hujavunja madhabahu. Toba ni preparation ya kufyeka. Ni kama mtu anayefyeka kichaka lakini haujalima na hujang'oa visiki. Kwa hivyo kuna tofauti ya toba na kuvunja madhabahu, ndugu yangu.
Tubuni. Ukishamaliza toba, sasa vunja madhabahu. Tubu ni kujitakasa, kuwa tayari kwa jambo la pili. Kuvunja madhabahu kunaweza fanya uende ng'ambo, lakini toba inakutakasa, lakini haiwezi kusaidia kukataa laana kubwa. Mbona Mungu akamwambia Musa aende kwa malango ya Harun na Harun alikuwa kuhani? Mbona alimwambia aende kwa malango ya Harun na Harun alikuwa kuhani? Kama Haruni alikuwa kuhani, mbona Musa alitumwa kwa Haruni? Akamwambia Haruni anafanya kazi yangu lakini hajatakaswa. Unataka kuniambia Haruni hakuwa anajua toba? Ikiwa alikuwa kuhani, si amepita toba zote, lakini alikuwa hajavunjwa madhabahu. Alikuwa hajavunjiwa madhabahu. Ndio Mungu akamwambia Harun, Musa, Haruni ndiye anitumikie vizuri, enda umtakase, ukamwakishie moto. Kwa hivyo ukishamtakasa haujamaliza. Ukishamtakasa then umvunjie moto, umvunjie madhabahu. Kwa hivyo Eden watu wanaipenda kwa sababu inafungua watu na moto na inaambia watu at least ukweli. Hata kama we utaona haisemi ukweli, but kuna watu wanaamini, na wakiamini ule ukweli, na ukweli ule unaweka huru. Ukiamini ukweli wenye nabii Asheri anakuambia, huu ukweli unakuweka huru. Kwa hivyo tusome nawe kitabu cha Mambo ya Walawi 6 mstari 14. Na amri ya sadaka ya unga ni hii, hiyo ni sheria. Wana wa Harun wataisongeza mbele za Bwana, mbele ya madhabahu. Wana wa Harun, sio Harun. Wana wa Harun wataisongeza mbele ya madhabahu. Namba 15. Naye atatoa konzi yake katika huo unga mwembamba na sadaka ya unga na katika mafuta yake na ubani wa wote ulio juu ya sadaka ya unga. Kisha atauteketeza juu ya madhabahu kuwa harufu ya kupendeza, kuwa ukumbusho wake kwa Bwana. Yaani wakati mwingine sadaka huwa zinakuja kwa madhabahu. Kwa hivyo mtazamaji wangu, ningependa kuruhusu wakati kama unakusema, hoji moyo wako na ujiandae kwa ajili ya kuwekwa wakfu utakaso. Ukuje ni kuvunjia madhabahu. Sipendi sana kutakasa, napenda kuvunja madhabahu. Afadhali ni kusaidia mara moja kuliko kusaidia kila wakati. Unaona ni nini inasumbua watu? Anashiriki kanisa miezi 6, anahama anaenda ingine miezi 6. Maana akiwa kwa hiyo kanisa miezi 6 amepona. Then anashindwa magonjwa ama shida ili imemrudia, inabidi ahamie kwingine tena aende atakaswe. Tena akae miezi 6, atahamia kwingine aende atakaswe. Utazunguka makanisa mpaka lini? Takaswa, uvunjiwe madhabahu, story isha na ushike kanisa. Utakaswe, uvunjiwe madhabahu na story ishe na ushike madhabahu. Wewe ambaye kila wakati unaweza nitumia ujumbe au unaweza nitumia picha ukasema, "Prophet, ombea baba yangu ni mgonjwa." Mimi naomba, lakini kumbuka kukueleza tu kweli mbele za malaika.
Huwezi ombea mtu aliye mbali ukose kumtolea dhabihu. Mnapenda kuamini bure, na hiyo kuamini bure ndio muonangi changes. Lakini ukiamini na dhabihu lazima uone changes. Hata mtu yote ambaye amekuwa akinisupport tu tangu tuanze hata mwaka huu, at least kuna changes, kuna changes. Hata kama hajapata vitu vyenye alikuwa anataka vikubwa, lakini dalili imeanza kuonyesha, ameanza kuona kuna amani mahali, ameanza kuona ni kama ana amani. Na kama angetoa ile sadaka saizi angekuwa hana amani. Kuna watu wanabarikiwa kwa kutolea Mungu. Kwa till number sadaka yako au 10% yako, fungu la kumi niliombe, unaweza tuma tu kwa till number. Sadaka yote ulio nayo unaweza tuma kwa till number. Nataka Mungu akusaidie. Mambo mengi nimewaambia yamewajenga, yamewasaidia kuanzia nyumbani, vile laana inawapata, vile ukoo inakuwa na shida mpaka sasa. Na ndio nikufikie, nimegharamika 20,000 kujifundisha chenye nimekufundisha. Kwa hivyo shukrani yako ya kusema Nabii Asheri nimebarikiwa, neno hili liwe la baraka. Support EGTM TV, usisupport Nabii Asheri, support EGTM TV. Unatuma kwa 25 39 51. Tuma tu kwa 25 39 51. Alafu nataka kuomba pamoja nawe ninapoimba wimbo huu wa neema. Yesu akusaidie, then support EGTM TV, una support nabii, una support Mungu. Aha, tutaimba wimbo namba wa Injili namba 45. Uje unisaidie, maana nimekuzungumzia mambo mengi. Wacha niimbe na wewe uhoji moyo wako, nikimaliza nikuombee na utume msaada wako ili niwezeshe kulipia kesho nipate kukuja tena. Usifurahie tu napokuombea, napokuhubiria, lakini unashindwa kunisupport. Uje unisaidie, Mwokozi wa baraka, rehema yako ni tele, nikutole sifa. Unifundishe kusifu sifa za malaika, nimekaa upendoni, upendo wa hakika. Naja kwako unishike Yesu, najitoa kabisa kwa mapenzi yako niwe mwaminifu wa sifa. Nilipotembea mbali, Yesu alinipata, akaniokoa kweli kwa damu ya salama. Kwako nimekuwa mdeni, umenipa cha neema, nisipote mbali, unifunge kwa wema. Ni mwenye kutangatanga, ni mwenye kupotea, uchukue Yesu moyo wangu, unifunge kabisa. Naja kwako Yesu, unishike, najitoa kabisa kwa mapenzi yako, we kwako mwaminifu wa sifa. Nilipotembea mbali, Yesu alinipata, akaniokoa kweli Damu ya salama kwako nimekuwa mdeni, umenipa neema, nisipote mbali, unifunge kwa wema. Ni mwenye kutangatanga, ni mwenye kupotea, uchukue Yesu moyo wangu, unifunge kabisa. Baba, katika jina la Yesu mwana wa Adamu, nimezungumza na roho wa imani. Wale wote ambao wamelipokea neno hili liwe baraka mbele zako, na wale waliosapoti EGTM TV, mwana wa Adamu wabariki. Asante kwa maana ya muda ambao umetupa. Kwako Bwana nimeomba nikiamini, amen. Babangu wa mbinguni awabariki na